Viumbe vyote vitakusanyika mbele zake Bwana Mungu, oh, yakimlilia, yakimlilia, yakimlilia Bwana, haleluya Bwana.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo, tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jina lako ni ngome imara na wenye haki wanakukimbilia. Asubuhi ya leo tunakukimbilia, mfalme wa neema. Sisi ni wenye dhambi, hatufai na hatustahili mbele zako. We need your grace, we need your mercy. We pray this morning that God, by your grace, you have granted us this day, and the Bible says that indeed this is a new day that the Lord you have made for us. And we thank you, we are rejoicing in it. And we thank you, God, because of this day. Asante kwa sababu siku ya leo ni Sunday ya kwanza ya mwaka mpya wa 2026. Baba, tunakuinua, tunakuabudu hata kwa sababu ya kibali umetupa ili tukaweze kuona mwaka mpya. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo, Jehova Mungu wa Israeli. Kuna wapendwa wetu ambao, Baba mbinguni, wako kule manyumbani, walisafiri. Baba, tunaombea kwa jina la Yesu mahali walipo, tunafunika na damu ya Yesu. Wanapojiandaa kusafiri, magari hayo wanayatumia ama vyombo vya ndege wanavyovitumia angani ama kwenye ardhi, tunawaombea kwa jina la Yesu. We pray for the protection. We pray for the journey mercies in the name of Jesus as they plan to come and others are planning to go. Father, we pray that you cover them and you protect them by the blood of Jesus. Tunakuinua, tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya familia zetu, tunakushukuru sababu ya watoto wetu, tunafunika kwa damu ya Yesu. Tunapojiandaa kwa ajili ya watoto wanarudi shuleni wiki hii, Baba wa mbinguni, tunaomba kwa jina la Yesu ya kwamba Baba ukaweze kuwafunika watoto hawa. Wazazi wengine, guardians wengine wanaangalia, wanajiuliza pesa zitatoka wapi kwa ajili ya school fees ya watoto hawa kurudi shuleni. Lord, we thank you because you are a provider. And we are praying this day that God, you provide on their behalf in the mighty name of Jesus Christ, because Lord, you loved us, Almighty King of Glory. I thank you and I honor you, King of Glory. Father, we thank you because of today's service. Tunaiweka mikononi mwako tukiomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuitawala, na tunaomba asubuhi ya leo ya kwamba Baba ukatamalaki, ukajitukuze katikati yetu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka. Neno lako linasema ya kwamba wawili watatu watakapokuwa wamekusanyika, Baba, na wamekubaliana, utakuwa katikati yetu. Nami naomba kwa jina la Yesu asubuhi ya leo kwamba Baba uwe katikati yetu, maana tumekubaliana u miongoni mwetu. Tumekuja hapa asubuhi ya leo ili Yesu tukaweze kukuabudu. Asante kwa sababu Baba unatenda kadri ya mapenzi yako. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe na kuabudu na kuinua. Napoenda kusikiza neno lako asubuhi ya leo, kujifundisha, we pray that God will give us revelation, understanding to know your will and to understand what you want us to do, to the glory and honor of your holy name. We bless you, Lord, and we honor your holy name. You are highly lifted and you are highly exalted. Umeinuliwa Mfalme, uabudiwe na upewe sifa. Katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Amen. Tunaweza kuketi chini. Tunaweza kuketi chini. Happy New Year. Nasema Happy New Year. Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, amekuwa mwaminifu kwako, ndiposa tumekutana mahali hapa siku ya leo. It's not for granted, it's by the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkesha tulikuwa hapa 31st. Niliambia watu ni neema tu, neema, neema, kitu inaitwa neema, na maanisha hakuna kitu umeongezea, nothing, hakuna kitu umefanya nini, umeongezea, just the grace. Mungu amekuvukisha mwaka huu. Ni kwa sababu Mungu amekuvukisha mwaka huu, you have to be grateful to God Na umshukuru Mungu na umpende like ever before. Because kuna watu tulianza pamoja na wao January 2025. Wengine hawakufika March, wengine hawakufika May, wengine hawakufika September, wengine hawakufika October. Na hata wengine watu wakisherehekea mwaka mpya hawakukuwepo. Kuna wengine wako kwa mchanga, wengine wako gerezani, wengine wako ICU as we speak, na wengine wako koma. Na hata kuna mtu naona news, kuna mtu alivuka mwaka vizuri, akitoka kule alikuwa ameenda kusherehekea, akirudi hayuko sasa hivi. Juzi niliona accident moja Mombasa Road, nyingine Nakuru, imeua watu wakitoka katika masherehe wakikuja huku Nairobi ama wakikuja mahali wanafaa kuwa. Let me tell you something. Hakuna kitu umemfanyia Mungu. Nothing. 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 Usifikiri ati wewe ni mjanja, ati kuna kitu umemuongezea Mungu ama umempea Mungu kuliko wale watu wametuacha. Kuna mtu amesherehekea akavuka vizuri mwaka akasema sasa mimi narudi Nairobi, ama ametoka Mombasa anarudi Nairobi, ama ako Nairobi anaenda Mombasa, ama ako Nairobi anaenda Ushago. As we speak, jana usiku kuna watu wamepoteza maisha yao, si mbali hapa tu kwa hizi barabara zetu. Now, don't take things of God for granted. Amen. Don't take things of God for granted. Unaona tu vizuri, unakula, unakunywa, unaona tu ni sawa. That's why nasema wewe si mtu wa maana sana, ama kuna watu wengi mzuri na wale wamelala ati ni wabaya. No, no, it is by the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni mwaka mpya, na hii ikiwa ni mwaka mpya, ufikirie sana vitu unafaa kufanya kwa Mungu, because Mungu amekupa hii period uishi maisha ya purpose, uonyeshe Mungu kwa nini amekuweka hai. Amen. Uonyeshe Mungu kwa nini amekupreserve. Si nimekwambia wewe si mjanja ati oh, kuna kitu umefanya ati umesalamia Mungu. You must do something to show God that indeed kuna reason ya Mungu kukupreserve this year. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inaitwa purpose of God in our life. Tunataka tujifundishe asubuhi ya leo. Wale watu walikuwa wanakuja kanisani last year late, hata hii mwaka unaendelea tu kuja late, wewe endelea, endelea, endelea tu. But as your pastor, I want to help you. It's new year. New year kumaanisha vitu mpya. Maisha ukivuka miaka 2024, 2025, 2026 na maisha yako imebaki hivyo tu, haijawahi change. Lifestyle ni hiyo, si ya kiroho ni hiyo. Hakuna kitu kinafanyika kipya ndani ya maisha yako. Na kuomba kwa jina la Yesu, hii mwaka ikuwe mwaka wako wa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ibadilike, maisha yako ibadilike, maisha yako ibadilike. Kama unataka itabadilika. Spiritual na lifestyle unakaa, maisha yako ifanye nini? Ibadilike.
But ukiamua kucheza na hiyo rate ulikuwa unacheza nayo last year ama ile ya previous year 2024, unasema hii ndio naendelea nayo, then I'm very sorry. I'm very sorry. Mimi sijui venye nitakusaidia. But this is a new year. New year means mambo mpya lazima ifanyike ndani ya maisha yako. Amen. Unajua serikali wanga inafika mahali inasafirisha hawa wild animals, simba, rhino, giraffe. Kuna wakati serikali inaamua kuzibadilisha, inatoa Amboseli inapeleka Tsavo, inatoa Tsavo inapeleka Masai Mara, wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama huwezi ona environment mpya, hata wanyama wakitolewa Tsavo wakipelekwa Masai Mara, wanga wanahisi environment mpya. That's what I'm talking about. Wanyama, mnyama simba akitolewa Tsavo akipelekwa Masai Mara ama Amboseli, hata sijui naongea na kina nani, naongea na watu hata hawajaienda kwenye nini mbuga za wanyama. These animals ukizipiga transfer, ukitoa mnyama huku Tsavo, kwa sababu kuna kama mahali hakunyeshi sana, ukipeleka kule Masai Mara, yule mnyama anahisi environment ni mpya. Wewe mwanadamu umepewa akili, unafikiria, yaani unaruka mwaka, tunakwambia ni mwaka mpya, hauhisi kitu yoyote, kila kitu iko tu sawa kwako, then you have a problem. Now, acha tuende kwa neno la Bwana tujifundishe. In the book of Psalms 138 verses number 8. Psalms 138 verse number 8 inasema hivi: The Lord will perfect that which concern me, thy mercy, O Lord, endure forever. Forsake not the works of my own hands. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, the Lord will perfect that which concern me. The mercies of God endure forever. Forsake not the works of my own hands. Jeremiah verses number 29 verse number 11. Jeremiah inasema hivi: For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then you shall call upon me, and you shall call and pray unto me, and I will hearken unto you. Bwana Yesu asifiwe. This morning nimesema leo ni Sunday ya kwanza. Jeremiah 29:11 na nimesoma hapo mbeleni Psalms 138 verse number 8. Living with God's purpose or in God's purpose. Kuishi kwa makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Some of us tunaishi maisha yetu tu, we don't even Hata hatufikiri.